Kuna kitu nimekiona, natamani pia anayetazama na anayesikiliza akijue.
Yeah.
Umewahi kukaa sana na wazee au umekaa sana na mashangazi? Maana bana shangazi ya simaanishi wale mashangazi ambao sasa hivi
Ah, mishangazi wanasema hao vijana.
hii achana nayo.
Mimi nilikuwa nimekaa na babu kwanza. Babu yangu mimi alikuwa akikuelekeza, anaitwa Alfani Mkwawa.
Jina la kikoloni kabisa eh.
Watemi hao, Temi Mkwawa, unasikia Temi Mkwawa wa kutoka Iringa. Wao wakapata wenyewe kabisa original.
Wazee wale kujinyonga kabisa.
Kwa hiyo mimi natoka kwenye familia ya machifu.
Machifu.
Kwa hiyo mimi babu yangu alikuwa anakuelekeza kwa mafumbo. Kwa mfano, tukio moja hili niliwahi kupanda juu. Mimi nilikuwa mtundu sana. Mimi nikiwa ni kama ukinichukua wewe asubuhi, ukifika saa 7 wewe kidume. Ilikuwa utundu sana. Unaona? Kwa hiyo yeye alikuwa anakuelekeza kwa mafumbo, anakwambiaje? Umepanda juu, mtoto si anazuia kupanda juu. Yeye anakwambia ungeenda mpaka mwisho kule. Wewe upende kwenda Muhimbili. Ukifika pale Muhimbili kuna kuku nini, watu watakuja kukuona. Si uko da.
Ah, ubabu mchenzi.
Ushaona eh? Kule ukifika kule unatulia safi. Sasa hapo utachagua mwenyewe kama Kibasila, sio Haji, Mesela, unaona eh?
Ndo nakufundisha hivyo kwa mafumbo.
Kwa hiyo sasa unaona huyu ananituma mimi nipande juu, maana yake nikafe.
Huyu ananipenda huyu.
Wewe mimi anipendi huyo. Unashuka, unajua hapa mtetezi hakuna. Kwa hiyo kinachofanyika sasa, wewe utakavyoteremka nakwambia, umeelewa eh?
Umeelewa?
Umeelewa.
Umekuwa. Kapande tena kesho.
Kapande tena. Unaona? Kwa hiyo afu kuna kitu kingine, sisi ambao tumekaa na mababu na mabibi. Mimi na babu yangu mmoja yuko pale Mavimba pale, anaitwa Tundua.
Tundua.
Huyo familia hiyo wataalamu sana kukatakata yale mambo ya ngariba hayo. Kwa hiyo ngariba kama ngariba, kuna vitu vingi kule mnakokwenda kule mnafundishwa mambo mengi.
Okay.
Sasa hivi unakuta ndio maana ndoa nyingi zinabomoka bomoka, watu hawawekwi chini. Mababu zamani unakaa na mjukuu wako, lakini sasa hivi wajukuu wenyewe wamekuwa manongwa na mababu wenyewe ndo magumashi, yani mababu amevurugwa.
Baba amevurugwa na maisha.
Babu yeye haoni kazi kuleta habari za kipumbavu, yuko serious kabisa, unaona.
Ndio.
Lakini babu zamani anakuulizia, vipi bwana, mbona sijasikia lawama, mbona sijasikia kero kero za hata za mtu umemshika manyonyo, mbona unanitia wasiwasi, shida nini, au nikushughulikie?
Sijasikia hapa kero kero vipi eh? Vipi? Shida nini?
Unaona?